Inapokuja swala la kitaifa wote tunakuwa wamoja, tukiwa na maana kwamba timu yetu ya TaifaStars hapa Tanzania tunakwenda kucheza mchezo wetu wa pili kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2023. Na ukumbuke mchezo wa kwanza tulikwenda sare ya 1-1 dhidi ya Niger, lakini mchezo wa pili kesho tunakwenda kucheza dhidi ya Algeria majira saa 1 kamili usiku pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyojua kwamba jambo la kitaifa wote tunakuwa wamoja, si Yanga, si Simba, si Azam, si Kagera wala si Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar, lakini wote tunakuwa wamoja. Hapa nimekuja kupiga stori mbili tatu na msemaji wa mashabiki kwa upande wa klabu ya Young Africans kutokea tawi la Kimamba mjini, anaitwa Musa Kimbwanda. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Timu yetu ya taifa inakwenda kutupa karata yake ya pili kufuzu michuano ya AFCON. Ukiwa kama msemaji wa mashabiki wa Young Africans kutokea hapa Kimamba, lakini pia wewe ni Mtanzania, uzalendo kwanza, si ndio?
Ndio manake.
Hebu tuambie matarajio ya kufuzu kwa timu yetu ya taifa yapoje?
Kwanza tunaomba dua. Cha kwanza ni tuombe dua timu yetu tuweze kufanikiwa, kwa sababu sasa hivi inaonekana wanawake wanafanya vizuri kuliko wanaume. Kwa hiyo iko kwanza tunatakiwa tuombe dua kesho tuweze kushinda ili tuangalie tunajipangaje katika mechi zijazo.
Kutokana na namna ambavyo mwalimu Kim Poulsen kikosi chake alivyokiteua kuchanganya wazoefu, lakini pia na hata wale ambao wanachipukia, matarajio yetu yapoje?
Vijana wanajitahidi, wale wapya wa zamani wanajitahidi kadiri ya uwezo wao. Sasa tujajua bado, ila wengi wa uzoefu bado, ila watapata kwa sababu hawezi ukacheza pata uzoefu bila kucheza. Kwa hiyo tunategemea wengi watapata uzoefu na watafanya vizuri huko mbele.
Mpinzani wetu mchezo uliopita aliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya Uganda. Tunakwenda kucheza naye kesho tukiwa wote tunatafuta tiketi, yeye akiwa nafasi ya kwanza na sisi tukiwa nafasi ya pili. Ubora wa kikosi, wachezaji mbalimbali kutoka kwenye mataifa au kutoka kwenye ligi mbalimbali ambao wanaunga kikosi chao, sisi kwetu haiwezi kutupa shida ikiwa sisi wachezaji wengi wanatokea hapa ndani, lakini pia mwalimu amewachukua wale wa nje, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama walivyo wenzetu.
Mechi kwanza itakuwa ngumu kwa sababu wazetu na sisi ukilinganisha tuko tofauti. Wazetu kidogo wako juu, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Ile cha kufanya natakiwa tujitahidi kujitolea kwa nguvu zetu ili tuweze kufanikisha ushindi kesho.
Unawaambia nini mashabiki wote wanaoshabikia mpira hasa wa Tanzania ambao wanapatikana ndani ya nchi ya Tanzania kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza nawaambia tu tuombe dua, wale tuliokuwa mbali ya uwanja tuombe dua ili tuweze kufanikisha. Wale waliokuwa uwanjani karibu Dar es Salaam basi wajae uwanjani kuwapa support wachezaji ili tuweze kufanikiwa.